Asante. Karibuni nyote kwa wale ambao mmejiunga na channel hii na wale ambao mtapita kwa YouTube kuangalia channel hii. Mungu awabariki. Karibu. Nina maongezi kidogo leo kuhusiana na kusaidia watu. Unajua, moyo wangu uko katika kupeana maarifa ya neno la Mungu na maarifa ya kiroho ambayo yanaweza kukusaidia, kwa sababu mimi mwenyewe nimetumika katika ufalme kwa miaka. Nimekuwepo sasa katika ufalme, mambo ya Mungu hii kwa miaka mingi. Sasa inaingia miaka 30 tangu nianze kutumika. Na nataka nikuambia kwamba si jambo rahisi, maana kuwa mtu wa kiroho na mambo ya wokovu ama mambo ya kidini ni tofauti. Unaona, ni tofauti. Unaweza kuwa mtu wa roho mpaka hata mchungaji ukuwe mtu ambaye hauko, sio mtu wa rohoni. Mambo ya rohoni yanahitajika kutambuliwa kiroho. Sasa leo nakuletea huduma ambayo inaweza kuleta mabadiliko katika maisha yako. Kuna watu ambao wanang'ang'ana sana katika maeneo ya jamii, pengine mnang'ang'ana katika maeneo la jamii, kuna suluhisho katika hiyo maeneo. Pia kama unashughulika na mambo ya kazi, hata pengine ni kilimo, kuna watu ambao mashamba yao wakipanda vitu havimei. Unashughulika, hujui ni nini mbaya, haujui ni shamba lako, wenzako wanaivisha, lakini wewe inakuwa ni shida. Niko na suluhisho hapa, naweza nikakusaidia kutatua hiyo. Mimi naitwa Mtume Tayo, ni daktari katika nyanja za kiungu, yani kwa kizungu tunaita divinity, doctorate of divinity. Hiyo nimeisomea, hiyo si kitu nimeiga na si kitu nimepewa tu. Nilipewa udaktari wa heshima. Nilipewa udaktari wa heshima mwaka wa 2016. Nilipewa udaktari wa heshima katika Christian Missions, Doctorate in Christian Mission. Lakini nimesoma hii ya daktari ya divinity nimesoma. Sasa nina maarifa yaliyo ya masomo na ufunuo wa Mungu na ujuzi wa miaka mingi ambayo inapita inaelekea 30 sasa. Hasa nikishare na wewe katika madhabahu haya ama katika channel hii, sio mtu ambaye anaanza jana. Mimi ni mtumishi ambao nimekuwepo around. Nimeombea watu, nimefanya uinjilisti, nimefanya uchungaji, nimefundisha watu, nina watoto wa kiroho, wengine ni wachungaji sasa. Nimeshainua wengi. Na mimi ni mwanaume ambaye Mungu amejalia neema, pia nina watoto wa kimwili ambao nimewazaa na mke mmoja. Sasa Mungu anijalie nikuwe suluhisho tu kwako, unikubali niweze kuletea kitu ambao somo ama mafundisho ama mafunuo ambayo yanaweza tu kukutatua mambo yako. Sasa hii ndio lengo yangu katika hii video, kwamba nikuletee vile unaweza kujifungua kutoa tatizo katika biashara ambayo imekwama, kujifungua kutoka katika unatafuta mwanaume kuoa mamke na imekuwa ngumu, basi kujifungua kutokana na laana za ukoo, laana za mababu, laana za majina, kutokana na visirani, mikosi na laana zote za watu wanakutupia, ama mambo ambayo yalifanyika nyuma kabla hujazaliwa na huyajui na yanazuilia mambo yako kwenda mbele. Mimi Tayo niko tayari kukupatia suluhisho. Kwa nyumba ambayo mnagombana kila wakati, haujui lile utafanya. Kila wakati unajipata mwelewana mke au hauelewana mume na hujui ni nini mbaya. Chukua hii maji, hii dawa. Hii ni dawa, hata si dawa, ni mafuta. Chukua hii product. Kwa Kiswahili neno product sijui inaitwaje, lakini unachukua hii alafu uchanganye katika maji yako ya kuoga. Kama ni nyinyi nyote mnakubaliana, changanya ndani. Lakini kama mkubaliani, wewe ambao unahusika utakayenifikia kwa ajili ya tatizo hilo, utachukua hii umwage kwa maji ya mzee ama umwage kwa maji ya mke. Alafu mtu akioga, unaona hiyo maroho yote yataanza kuondoka ukiwa unaomba Mungu. Kama ni biashara ambayo pia haiendi sawa sawa, biashara haiendi sawa sawa, chukua maji ukaoge ndani, wewe mwenye kufanya biashara, mwenye hiyo biashara, Mimi siongei habari za mtu mwenye umeandikwa kwa biashara. Kama hii huduma nakupatia hii ni kama wewe ndio mwenye biashara na haifanyi vizuri. Chukua hii alafu kachanganye na maji ya kuoga. Oga hii kila siku kwa siku 7. Utaona mabadiliko makubwa katika biashara yako. Wewe ambao unatafuta mtu wa kuoa ama kuolewa, chukua hii ukaoge kwa siku 7, utakutana na mtu ambaye atakuitisha akiwa anamaanisha mambo ya ndoa. Na kama unatafuta kazi na imekuwa ngumu kupata, ukamwage kwa maji ukaoge kwa siku 7, utakutana na kazi yako itafunguliwa, ama kule ambapo ulifanya application utaitwa, utapigiwa simu ama utatumia ujumbe mzuri utakao kupatia mwanya wa kuingia kazini. Wale ambao mnasumbuka na ndoto mbaya, ndoto zile ambazo za kuzimu, ndoto mbaya ambazo hujapenda, oga hii maji kwa siku 7, hii changanya na maji yako ya kuoga hii product kwa siku 7, alafu utaona mabadiliko yameingia katika maeneo za ndoto. Utakuwa na ndoto nzuri tu, ama utalala bila kuota. Unaona? Manake ndoto si kitu ambacho tunaweza kucheza nazo. Sisi tunajua hiyo, tunaamini katika ndoto zaidi. Kwa hivyo ndoto ni kitu ambacho usicheze nacho. Ni kitu ambacho kinafunua mambo ambayo yanaweza kukusaidia au mambo ambayo yanaweza kukuumiza. Kwa hivyo kama wewe mambo yako ni hayo, unatumia hii. Unaweza kuwa wewe ni mgonjwa ama una mgonjwa ambaye magonjwa yake ni ya muda, unashindwa utafanya namna gani. Utaweza mwaga kwa maji kitu, alafu ukishachanganya na maji ukaoga ama ukamwogesha kwa siku 7, huyo mtu wa Mungu atakuwa salama. Hayo magonjwa itamwacha au hautasumbuka tena mambo mengi. Hii ni product ambayo imetengenezwa kwa ajili ya hiyo. Itatatua mambo hayo na utapata amani. Mungu atakupatia upumziko na amani katika hiyo jambo. Pengine hata maisha yako haina amani, wewe ni mtu ambaye unakaa tu na wasiwasi, haujui la kufanya, maeneo zako za fedha, akaunti zote, madeni unakimbizwa hapa na pale, faulu wanakudai, Tala wanakudai, branch wanakudai, banka inakudai, merry-go-round wanakudai, na una madeni individual kutoka kwa watu. Tumia hii, utakuja kuniambia kwamba Tayo, daktari, ulifanya vizuri kutokea. Wale waliotumia hii mambo, hii dawa hii, wote waliotumia hii suluhisho, wote walinipigia simu na kunitumia mameseji na kuniambia Mungu akupe miaka mingi ya kuishi na uendelee kusaidia watu wengi. Sasa wewe ambao hujapata kusaidika na una tatizo hilo nimetaja na mengine mengi ambayo labda video kwa ajili ya muda haitaniruhusu kuyataja, wewe order hii katika 0722 472591. Piga simu ukatuitishe, katuulizie, tutakutumia mahali ulipo popote East Africa, Uganda, Tanzania, Kenya, Burundi na Rwanda. Tutakutumia. Na kama wale wa nje wanatuma, tunatuma mpaka London, mpaka UK, mtu yeyote mahali popote alipo. Bora utume hela ambayo inaweza kubeba kwa DHL. Sasa nisemeje? Niseme kwamba kitu ya kwanza, kama mambo yako yako namna hiyo na hujaokoka, mpatie Yesu maisha na kuitisha mwito wa kuokoka, kumkubali Yesu, kwa sababu muda wa kurudi haujulikani na siku haijulikani, na siku yako ya kuondoka duniani pia haijulikani. Mpatie Yesu maisha, ufanyenge hii mambo ukiwa ndani ya Yesu, itakuwa rahisi. Uoge maji haya ukiwa ndani ya Yesu. Utumie mwelekeo huu nimekupatia na hii product ukiwa ndani ya Yesu, suluhisho ni lako. Hata kama ni Muislamu ama una imani nyingine, haina shida. Chukua ukachanganye kwa maji, utaona mabadiliko. Nataka kushukuru sana. Mungu akubariki. Mungu akutane na haja ya moyo wako. Bwana akupatie mema yote ambao unatamani, naomba Mungu akutane nawe. Nashukuru nyote ambao mlikuja katika mikutano yetu ya mkubwa wa Injili ambao tumekuwa na watumishi wa Mungu kutoka Zimbabwe, Kutoka UK, kutoka Belgium, kutoka Nairobi, waimbaji kama Solomon Mukubwa na Milka wamekuwepo. Tumeona mkono wa Mungu, watu wameokoka na watu wamepata baraka. Sasa ninashukuru na ninachukua hii nafasi kumrudishia Mungu utukufu na pia kuwatangazia revival, mkutano mkubwa wa uvuvio kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 30 mwaka huu, mwezi huu wa 4, katika Mombasa South hapa Likoni, Kingdom Champion Ministry. Mtumishi wa Mungu kutoka Marekani, USA atakuwepo. Ali Samora atakuwa akiombea watu na kuwabariki watu. Katika jina la Yesu nakaribishwa. Asante. Mwimbaji kutoka Nigeria atakuwepo katika mkutano huo akiongoza katika ibada za uimbaji. Mwimbaji mkubwa kutoka Nigeria atakuwepo, atakuwa akinini. Sasa sijawatajia jina la mwimbaji kwa sababu bado nataka anitumie jina, kwa sababu nangojea picha yake na jina tuweke kwa posta, lakini atakuwa anatoka Nigeria. Huyu ni mwimbaji kutoka wa kimataifa, ndiye atakuwa akituhudumia katika uimbaji kwa hiyo revival. Kwa hivyo ninyi wote Mombasa mnakaribishwa. Wale mafani wangu wote ambao mnawatch Dr. Wilson Channel, Dr. Wilson Swahili Channel, mnakaribishwa na mnaweza kusubscribe. Wimbo wangu tayari uko nje, wimbo wangu wa Uinuliwe uko nje. Wale ambao mlike hiyo wimbo na mpende, share na marafiki zenu. Mungu awabariki na wapenda nyote. Asante.